Moja, na leo naleta somo zuri kabisa linaitwa Kujitambua, lakini kipindi chetu kinaitwa Nuru. Kama kawaida, ndugu mtazamaji, unajua kazi ya nuru. Nuru kazi yake ni kuangaza, kuleta mwanga, kuondoa kiza. Katika maana ya kujitambua kwa sisi binadamu inamaanisha ni kuondoa ujinga, kufahamishana haya na yale ambayo yanahusu sisi kujitambua na kuondoka gizani. Katika maana hiyo basi, kujitambua ni hatua ama tunasema ni hali ambayo mtu au binadamu yeyote yule anaondokana na ile hali ya kutojua, ya kutotambua yeye ni nani. Watu wengi wanafikiri kujitambua labda ni kama hivi mimi nilivyo, rangi labda ya ngozi yangu, ama rangi labda ya nywele zangu, ama lugha ninayotumia, ama kabila langu, ama labda ile hali ya kuwa mzungu, mchina, mhindi. Wanafikiri ni hivyo, ama cheo, ama elimu, ama mali ambazo mtu yuko nazo. Lakini tukikumbuka vizuri, tukijiangalia vizuri, kuanzia mwanzo sisi tunapokuja hapa duniani tunakuja uchi. Lakini kabla ya kuja uchi duniani tunakuwa kule tumboni. Kabla hatujaota miguu, moyo kaanza kudunda na vitu vingine, unakuta kwamba tulikuwa ni katone kadogo ambako kalijiunda kakajitengeneza. Sasa unajiuliza, je, mtu ni nani? Au mtu ni nini? Ukiweza kujibu hilo swali, kimsingi ndio unakuwa umejitambua. Je, kwa nini upo duniani? Je, kwa nini unaugua? Je, kwa nini unaongea? Kwa nini unafanya haya ambayo unayafanya sasa hivi? Au kwa nini ulifanya yale ambayo uliyafanya kipindi cha nyuma? Ukishajua, ukishatafakari na kupata majibu, ndio tunasema umejitambua. Lakini kama mtoto anazaliwa akiwa mdogo, anakuwa na sura tofauti. Kadri anavyozidi kukua, akienda labda miaka 14, 15 anakuwa sura ya tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa mtoto, sura yangu ya utotoni na sasa hivi ni tofauti, na sura ambayo niko nayo sasa hivi na baada ya miaka labda 10 ama 20 itakuwa tofauti. Je, mimi ni hii sura yangu? Jibu napata kwamba mimi sio hii sura yangu, wala wewe sio hiyo sura yako au muonekano ambao uko nao, kwa sababu ungekuwa hivyo vitu ndivyo wewe visingebadilika. Kwamba sasa tunakuja kupata majibu kwamba kujitambua ni zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana, hivi ambavyo tunadhani ni sisi. Kwa hiyo kujitambua kunasaidia nini? Kujitambua kunasaidia wewe au mimi au yeyote yule ajielewe kwamba yeye ni nani haswa katika huu ulimwengu na inapaswa afanye nini. Kujitambua inamaanisha kwamba unajua kabisa mwili na akili na vitu vingine viko kusaidia wewe utekeleze malengo au kazi ambayo umetumwa kuja kuifanya katika hii dunia au katika huu muda wa maisha ambao umepewa. Kwa hiyo, je, sasa mtu ni nani? Kwa nini unasema sauti yangu? Au kwa nini tunasema mwili wa marehemu? Huyo marehemu yuko wapi? Kwa sababu mtu akifa tunasema mwili wa marehemu. Huyo marehemu anakuwa ameenda wapi? Kwa hiyo unakuja kugundua kabisa kwamba kuna kitu zaidi ya kimoja ndani ya binadamu. Kuna yule ambaye anasema mwili wangu. Kwa hiyo kuna mwili, alafu kuna yule ambaye anasema mwili wangu. Kwa hiyo yule ambaye anasema mwili wangu, huyo haswa ndiyo mimi, huyo haswa ndiyo wewe, huyo haswa ndiyo yule. Sasa wa kumsikiliza zaidi ni nani? Wa kumsikiliza ni yule ambaye anasema mwili wangu. Sasa katika namna moja ama nyingine, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo kwenye maisha, unakuta mtu anajitambulisha kwa mwili wake. Labda dada kazaliwa, kajaliwa umbo zuri, ana shepu, labda na sauti nzuri, labda amepewa vipawa mbalimbali, labda anaelewa vizuri katika masomo na amefanikiwa. Anafikiri yeye ni vile vitu, lakini kumbe vile vitu ni vifaa, kama ambavyo unatumia kisu, kama ambavyo unatumia kijiko, kama ambavyo unatumia gari. Ni vitu vya kukusaidia wewe uweze kutimiza yale ambayo unapaswa kutimiza katika maisha yako, katika huu muda wa maisha ambao unao sasa. Kwa hiyo ni msingi sana mtu akajua Ni namna gani anaweza akarudi ndani yake akajijua yeye ni nani. Huwezi kujitambua katika hali ambayo hauna utulivu wa fikra. Ili ujitambue, unatakiwa ujiulize maswali kwamba haswa mimi ni nani? Hilo ndio swali la kwanza la msingi. Mimi ni nani? Kwa nini nipo katika maisha haya au katika mazingira haya? Kwa nini mimi naishi maisha haya ambayo ninaishi? Kwa sababu kuna sababu. Kwa nini wewe na siyo yule awe katika hiyo hali ulionayo, au azaliwe na wazazi ambao amezaliwa nao, katika kabila alilopo, katika mazingira aliyopo. Yaani kuna vitu ambavyo vinasababisha mpaka mtu afikie hali hiyo. Sasa ukishajitambua, kinachotokea ni kwamba unakuwa una upendo, kwa sababu unajua kwamba hii dunia sinapita. Sasa utakuwa unajivunia nini? Hauna cha kujivunia, isipokuwa utakuwa unatumia vile vyote ambavyo uko navyo kwa faida ya wote, wewe na wote. Tunasema kwamba huwezi kusema kwamba unamsafisha mtu kabla hujajisafisha wewe. Mikono yako ikiwa michafu, ukitaka kumsafisha mwingine utamchafua. Kwa hiyo utaanza na mabadiliko kutoka ndani yako. Unaona, hautaanza kumwangalia fulani, hautataka. Kwa mfano leo mimi niko hapa Dar es Salaam, nataka nianze kujua Morogoro, lakini hata Dar es Salaam sijui, kituo cha mabasi Ubungo sikijui, feri sipajui, Kigamboni sipajui, lakini nataka nijue ya Morogoro. Kwa hiyo unaona kwamba kujitambua kunaanza ndani ya mtu, mtu mwenyewe ndani yako, wewe ni nani? Unajitafakari, unajichambua, unajitambua. Kwa hiyo hii inasaidia migogoro na matatizo mbalimbali yasiwepo duniani.